Alhamdulillah, alhamdulillah alfardu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa habibuhu wa safiyuhu wa khaliluhu alhadi ila tariqi sawi. Muhammadun rasulullah rahmatan lil alamin alladhi anqadha al-umma min al-jahiliyyati al-hamajiyya al-hayawaniyya ila aqidati at-tauhid, فأنقذ الأمة إلى أن عاشت وعاشت الأمة مع لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عباد الله، يرحمني ويرحمكم الله جميعا. أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تعالى: وما تدري نفس ماذا تكسب غدا. وقال تعالى: ستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. Ndugu zangu katika iman, Waislamu wenzangu popote mtakapokuwa duniani na mnaonifuatilia na kuniangalia hapa katika msikiti wa Mtambani, huu ni mwezi wa Dhulqa'da au Dhulqa'da, mmoja katika miezi minne mitukufu iliyotajwa katika Suratu Tauba. Miezi minne mitukufu katika miezi 12 ya Kiislamu, huu ni mfungo pili. Ibn Kathiri akasema thalathatun sardun wa wahidun fardun, miezi mitatu inafuatana ile miezi mitukufu na mmoja upo peke yake. Mmoja uliokuwa peke yake ni mwezi wa Rajab. Miezi mitukufu hii tunaishi katika miezi mitukufu, lakini ndani ya mwezi huu mtukufu tupo katika msimu wa hija, ambapo tumebakiwa na wiki mbili, wiki tatu kuingia katika ibada ya haji, moja katika nguzo tano za Uislamu, moja katika mihimili mikuu ya Uislamu ni haji. Muislamu ambaye ana uwezo wa kwenda na kurudi, na nchi anayoishi na amani na utulivu, na njia atakayopitia ni salama mpaka kufika Makka na kwenda Mina, kwenda Arafa, kuja Muzdalifa, mpaka kurudi Mina kwa siku tatu zile na kurudi Makka, kisha kwenda kumwaga ama kwenda kumzuru Mtume sallallahu alayhi wasallam. Njia ni salama na ana uhai, ana pumzi. Akawa hakwenda kuhiji, akashughulishwa na mambo ya biashara, akashughulishwa na mambo ya kazi zake, akashughulishwa na kutokuona umuhimu wa nguzo tano. Kama huyu anakufa katika hali hii, dua ataombewa na chakula kitapikwa na mashehe wengi tutakuja pale, lakini lazima Mungu ampige kichapo cha motoni. Huwezi kuyaamini haya, subiri ufe. Barakallahu li wa lakum bilqurani alazim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri alhakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.